Mwezi mtukufu wa Ramadhani nilipata bahati ya kutembelea Chanika. Wakati natoka kutoa mawaidha msikitini, nikapita barabarani karibu na nyumba ya Mzee Yusuf. Mzee Yusuf aliponiona akanifata, akaja mpaka pale kwenye gari, na mimi nikawa niko ndani ya gari, yeye yuko nje. Tumesalimiana vizuri. Baada ya kusalimiana, mimi nikamuuliza kuhusiana na kauli yake aloisema kwamba yeye anataka kurudi mjini. Nilipomuuliza akasema, pale nimefanya mustatirun, nimeficha kitu, lengo ni kuimba kaswida katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kusifia Uislamu au kusifia mambo yote yaliyo mema, ndo lengo. Lakini nimefanya mustatiru kama surprise hivi, watu ni wastukize tu. Mimi nilipoona anazungumza vile, ndo nikamsapoti kwamba kuimba si vibaya, wewe imba tu kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kwa ajili ya kusifu mambo mema, au kusifu Qur'ani, kuimba kwa kuisifu Qur'ani au kumsifu Mtume au kusifu mambo mazuri mazuri haijakatazwa,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ile kauli yangu nikisema ni narudi mjini, Shekhe, huntaki nije mjini?
Mjini kuzuri, njoo.
Eh? Basi mimi nashukuru na kauli yako hii, mimi mjini narudi na nitarudi, nitaimba. Nakatazwa kuimba Shekhe?
Ukatazwi.
Maalim, jazakallah khair.
Kheri inshallah.
Walimu, hawa ni mashehe wazito wamenikaribisha mjini.
Karibu sana. Karibu mjini.
Wewe nani? Acheni bwana, nacheni nije kuimba mpaka nigeregare.
Karibu mjini.
Dawa dawa.
Isipokuwa kuimba taarabu, hiyo ndo mushkil. Sasa kumbe alikuwa kafanya khadaa, amewakhadaa Waislamu kwamba kumbe lengo lake ilikuwa ni kurudi tena katika uimbaji wake wa taarabu. Kwa kweli, kwa sababu yeye ni mtu wetu, Muislamu mwenzetu, kwa hiyo tunasikitika kwa hili, kwa sababu yeye tulimwamini, tulimpenda zaidi, na tulikuwa tuko tayari katika kumsaidia mambo kadhaa kwa ajili ya Uislamu. Lakini tena ndugu yetu karudi katika mabalaa yale yale. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almustaghfiru min adh-dhanbi, mtu mwenye kutaka msamaha kutokana na dhambi alizozifanya, wa huwa muqimun alaihi, hali ya kuwa anaendelea nazo, kalmustahzii birabbihi, ni kama mtu mwenye kufanya mzaha na Mola wake, yani anafanya istihzai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri zaidi mtu akiamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu arudi kiuhakika. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kumuhusia ndugu yetu kwamba awe na msimamo ule ule, awe na msimamo ule ule, hata kama atapata changamoto katika Uislamu. Lazima upate changamoto. Wamepata tabu mitume, wamepata tabu maswahaba, itakuwa sisi bwana? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Al-amnu min makri llahi kufrun, kujiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu tayari ni kukufuru. Ukitamka tu namna hiyo kwamba huo moto si nitaenda mie, kwani mtaenda nyie, tayari wewe ni murtadi, umetoka katika Uislamu na unatakiwa utoe shahada upya kabisa na ufanye istighfari za kutosha. Kwa hiyo ndugu zangu, na kutoeni shaka kwamba yani na kuelewesheni kwamba huyu ndugu yetu alitufanyia khadaa, alitukhada, yani alitudanganya kwamba yeye anataka kuimba kaswida, kaswaidi hizi za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na kaswida za kusifu Uislamu na mambo mengine mazuri mazuri mazuri. Ndo ilikuwa ametuambia hivyo, yani yeye kaficha, alafu ukimuuliza kichochoroni huko anakwambia nataka kufanya surprise, lengo ni kuimba kaswida, lakini kumbe si mkweli. Aliahidi kuimba kaswida, tahamaki karudi katika kuimba taarabu. Subhanallah, hatari kubwa. Nimeona kwenye simu alivyokuwa anaimba, wanamuuliza wanawake, mnataka nini nyinyi? Tunataka utamu sie. Sema mimi mtu mzima, mtu mzima nini bwana, hivi na hivi. Akawaambia basi haya, waleteni, waleteni waje kupata utamu. Subhanallah, si utamu huo shekhe, hayo ni madhambi. Watakusanyika hapo wanawake, watakunywa ulevi, watapanga mambo ya uzinifu na mabalaa mengine. Kwa hiyo hatari kubwa, na yeye atabeba mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yetu awe na msimamo ule ule wa kuacha vitu kama hivyo vya taarabu. Mtu akifanya toba kabla ya kufa kwake, basi dakhala aljanna, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anakubali toba yake, na siku ya Kiyama mtu huyo ataingia peponi kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na watazamaji wote, lengo ilikuwa ni kuweka wazi kuhusu ndugu yetu Mzee Yusuf kuwa aliwahadaa Waislamu kwa kuwa alisema anafanya surprise, lakini imekuwa kinyume chake. Yani alitudanganya kuwa yeye ataimba kaswida, matokeo yake karudi kuimba taarabu kama kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamwomba amtilie nuru katika moyo wake, apate kufanya mabadiliko, arudi tena kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na iwe moja kwa moja mpaka siku ya mwisho wa maisha yake, ili Mwenyezi Mungu apate kumnusuru na mabalaa hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.